Sasa Mheshimiwa Rais, unajua wakati ulikuwa naongea, nilikuwa pale nyuma nikasikia watu wanasema Katelo. Katelo, nikauliza huyu Katelo ni nani? Kumbe ni Katel ile ya miraa. Sasa Rais, iko vijana tumeongea nao hapa, wameniambia walikuwa na shida hapa Meru kubwa ya ubishi kwa serikali ya kaunti, lakini sasa na gavana mpya Meru iko imara, na tuna imani gavana mpya na viongozi wa Meru sasa watashikana ili Meru isonge mbele kama kaunti zingine. Kweli si kweli? La pili, Mheshimiwa Rais, hiyo cartel ya miraa, hawa watu wa Igembe wanasema ile cartel, wewe umesuluhisha mambo ya soko na mambo ya bei, hiyo umegazeti mpya. Ile shida imebaki ni hiyo cartel, na hiyo cartel vile umeagiza Deputy President ambaye alipambana na makatele ya wizi wa ng'ombe, sasa apambane na hiyo cartel. Kama shida ni ndege ya kwenda Somalia, wale wanabeba miraa hawana miraa yao, ni miraa ya wakulima wa Igembe wanabeba. Wakikataa ndege ingia Somalia, na hao miraa hawatabeba ya watu wa Igembe na Meru mpaka wapeane ile bei inafaa. Kweli si kweli? La mwisho, Rais, Deputy President walikati alikuwa Minister wa Interior, huyu Kithure Kindiki alienda akakwamia North Rift, mambo ya banditry ikaisha. Sasa wanaomba Mheshimiwa Rais, waziri mpya wa Interior Kipchumba Murkomen aja akae hapa kati ya mpaka ya Meru na Isiolo mpaka wale wakora wote wanaleta insecurity na wizi ya ng'ombe wahame, wahame kabisa. Wahamishwe wasihamishwe? Wahamishwe. Wakora wa ng'ombe wahame, si ndio? Katele ya miraa wahame, si ndio? Si wale wakora wa siasa pia wamehamishwa? Wahame kwa mlima wasihame? Si walisema rais hawezi fika Meru? Sasa rais yako wapi? Rais ako wapi? Ati rais ako wapi? Ako hapa Meru. Maua. Maua si iko Meru? Si iko mlimani? Huyu rais ndiye mwenye mlima. Aishi kwa mlima, akae kwa mlima, asitishwe na mtu yeyote. Unajua kuna watu rais wamekuwa na kiburi, wamekuwa wakisema ati rais hawezi kanyanga Maua, hawezi kanyanga mlima, eti na wao ndio watasema nani atapigiwa kura mwaka wa 2027. Nyinyi watu wa Maua, iko mtu atawaambia ama ni nyinyi mtaangalia kazi ya mtu? Mtaangalia kazi, si ndio? Kazi iongee, maendeleo yaongee, tusonge na maendeleo, tusonge na William Ruto. Mlima ni ya William Ruto. Hebu tuonyeshe mlima ni ya William Ruto, mlima ni ya William Ruto. Asante.
Habari zenu watu wa Meru, mugeni mugakaere ngethia yoguo. Bwana asifiwe. Moyaro, mimi nimeshukuru sana kuwa hapa siku ya leo na nataka kuwapatia salamu mingi kutoka kule Embu, na nataka kusema hivi, Mheshimiwa Rais, kwake gavana mpya, Gavana Mutuma, I want to pledge that I will work with you to ensure Mount Kenya East is developed. Na tutashikana pamoja mimi na yeye na Mheshimiwa Muthomi Njuki. Pia nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwamba umekubali mambo ya miraa iangaliwe na Deputy President Kithure Kindiki. Na mimi ningetaka kuuliza, ukiangalia miraa muangalie Muguka, kwa sababu Wameru wale wako Embu ni wengi zaidi wakifanya biashara ya Muguka. Kwa hivyo nataka usaidizi, tushike mikono sisi wote, Muguka na miraa yote iwe cash crop, tuweze kusambaza nchi zingine. Finally, watu wa Meru, mshikilie huyu kijana yetu. Ametosha ama hajatosha?
Kithure Kindiki ametosha ama hajatosha? Hebu tuonyesheni kwa mikono. Mheshimiwa William Ruto ametosha ama hajatosha? Hebu nione kwa mikono. Mubarikiwe sana, asanti sana.
Nano awasalimie dakika moja waziri wa mambo ya tourism.
Waziri wa utalii na wanyama pori, ningetaka kualika dunia mzima ikuje hapa Meru wajionee Meru National Park na Kora National Park, kwa sababu hizo mbili zikilinganishwa ndizo zile kubwa kabisa hapa nchini. Pia kusema ndovu tunaziwekea mipaka ndio tumalize mgogoro wa binadamu na ndovu, na tutarudi tuongee maneno ya utalii. Asanteni sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibwega, ibwega muno. Ndware na mantu amaingi mugeni akenja nja kathithagua atia? Gakaribisha wa mugeni akenja nja anakaribishwa. Asante sana President, mimi ni kukushukuru, umefanya mengi, nimefurahi na watu wangu wamefurahi kwa ajili ile kitu kidogo unanipatia nawaletea. Asante sana na Mungu awabariki.
Makofi. Niko na mbunge wetu Moses Kirima wa kule Imenti Central, mpigeni makofi. Niko na Kayuyu hapa, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Mwiridhania, mbunge wa Buuri, mpigeni makofi. Niko na Mary Mutune, mpigeni makofi. Rahim, mbunge wetu wa Imenti North. Niko hapa na Charity Kathambi, mbunge wetu wa kutoka Njoro. Niko hapa na nani mbunge mwingine? Niko na Muthoni, nominated MP wetu. Niko na Daniel Kele, mbunge wetu wa hapa Igembe Central. Na niko na mzee wetu, mzee wa Meru, anaitwa Kiraitu Murungi. Mnataka atusalimie? Haya mzee, tusalimie dakika moja.
Sorry, sorry. Antu betu ba Maua mueni. Mueni kairi. Bwana asifiwe. President William Ruto athambwe na mbi, athambwe nae, athambwe na eria, si ndio? Eria ura athambwe nae. Okay, mimi sina mengi sana. Yangu ni kurundia president wetu asante sana. Kwanza kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa historia ya Meru amechagua Profesa Kithure Kindiki kuwa deputy president wa nchi ya Kenya. President apigwe makofi. Na unasikia ile kazi ametuma Kithure, amemwambia apite na makatel yote ya miraa. Wewe utafuta hata mishare kutoka Tharaka au makatero wafukushwe nchi. Ya pili, niko hapa kwa sababu tuna gavana mpya, Gavana Mutuma M'Ethingia. Nimekuwa na gavana mwero antu betu wala nataka gavana M'Ethingia inue mkono president aone. Gavana anafanya kazi nzuri, ameleta Wameru wote pamoja, Na ile kelele yote tulikuwa nayo Meru, Bwana President, imeisha.